Umejawa na heshima, mamlaka Baba. Ehe, peke yako, peke yako. Heshima, heshima, wastahili heshima. Heshima, heshima, wastahili heshima. Heshima Baba, heshima na utukufu wewe wastahili. Umejawa mamlaka na heshima zote, tunarudisha kwako. Haleluya Baba. Heshima, heshima na utukufu pia wewe.
Asante. Hapo hapo tuunganishe tumwabudu Mungu tunapoenda kupokea ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Twende tumwabudu Mungu tuweze kupokea ujumbe. Karibuni.
Haleluya, tusimame
Amen. Amen.
tunapoenda kumwabudu Mungu wetu. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba
Asikia, anajibu.
asikia, tunapoomba,
Tunapoomba, asikia maombi yetu.
asikia maombi. Oh, tunapoomba
Tunapoomba, asikia, anajibu.
Baba anajibu. Tunapoomba
Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Yesu, oh, tunapoomba
Tunapoomba, asikia, anajibu.
anasikia, anajibu. Tunapoomba Baba,
Tunapoomba, asikia maombi yetu.
yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni,
Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
asikiaye maombi yetu. Oh, yuko Mungu mbinguni
Yuko Mungu mbinguni
Kama mbele hayupo mchungaji, hakuna anayehubiri, tengeneza moyo wa ibada. Hujaja kwa mchungaji wala mtume wala nabii, umekuja kwa Yesu. Tengeneza mwenyewe moyo wa ibada. Kutana na Mungu mwenye majibu ya maswali yako katika jina la Yesu. Tulia vyombo tulivu, tuombe. Tulia vyombo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele za uso wako asubuhi ya leo kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zako na pendo la kimungu. Umeruhusu watoto wako tukusanyike kwenye ibada hii. Hatujaja kwa mwanadamu. Wewe ndio unajua safari yetu ya maisha. Unajua maswali ya mama huyu na baba huyu na mtoto huyu na kijana huyu. Maswali yaliyokosa ufumbuzi kwenye milango ya makanisa, kwa madaktari, kwa wanadamu. Bwana, wewe unayo majibu siku ya leo, kakutane nasi mfalme. Sikana kwamba sisi ni wazuri kuliko watu wengine. Wapo walio wazuri lakini hawapo leo. Wengine wamelala katika vyumba vya wagonjwa mahututi, wanahesabu dakika na sekunde juu ya maisha yao. Wamezungukwa na ndugu zao wenye akaunti kubwa benki, wameshindwa kuwainua. Wengine wamekusanyika makusanyiko ya misiba, waume zao, wake zao na watoto wao wametwaliwa, wamebaki wajane, wagane na yatima. Hakuna matumaini. Na wengine wanataabika kwa ajili ya vita, hawana nafasi ya kusali. Na wengine wamefungiwa karantini kwa ajili ya magonjwa ya korona. Bwana, sisi ni akina nani Mungu? Ungechunguza maovu yetu, hakuna ambaye angesimama. Unajua siri na mafumbo yetu. Sisi tunatazamana kwa nje, Bwana unatujua. Ni neema na rehema yako. Tumewakosea wanadamu, wameshindwa kuzungumza nasi. Hata ndugu tuliozaliwa tumbo moja kwa kosa dogo wametutenga. Bwana, hujatutenga mfalme. Umetuita useme na maisha yetu. Utaenda machozi ya mama huyu, utaenda machozi ya kijana huyu, utaenda maswali ya maisha. Bwana, tunakataa kila mpango wa adui kwenye ibada hii. Roho za kukata tamaa, roho za kutamani kufa, roho za mauti, roho za kuachana na kuondoka kwenye ndoa, roho za mafarakano na magomvi, roho za umaskini na madeni, roho za magonjwa ya kisukari na kila namna ya magonjwa. Tunabatilisha magonjwa ya Kimisri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia nguvu za kimbingu. Kutana na mama huyu, kutana na baba huyu, kutana na kijana huyu, kutana na binti huyu. Tumekuja kwako na hakuna aliyekuja kwako ukamtupa. Wewe unatupenda Bwana, hakuna fedheha kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikatutakase. Roho Mtakatifu tuombee, tusitoke kama tulivyoingia. Kicheko na furaha na amani vikashuke kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Shetani nyamaza kimya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Na kuomba uketi pale ulipo, keti kama mheshimiwa. Usikae kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Una vipimo ukipima mwenyewe majibu mtihani. Keti kama boss, kama unaruka na jeti. Kama yule boss wa diocese pale amekaa kama anaruka na ndege. Keti kama bosi fulani. Namkaribisha jirani yako, mwambie karibu mheshimiwa. Hujawahi kuitwa hivyo, mwambie tena karibu mheshimiwa. Mzee Mfinanga, karibu mheshimiwa. Hujawahi kuitwa hivyo. Umezoea kuitwa kwenye fungu moja mabibi na mabwana kama fungu la samaki. Amen. Kanisani wewe ni mheshimiwa. Kasome Yohana 12:26. Mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Waheshimiwa wa duniani mwaka wa uchaguzi wanacheza ngoma za kienyeji mpaka waamkie watoto. Sisi waheshimiwa kuanzia hapa tukimtumikia Mungu na mbinguni milele katika jina la Yesu. Kwa hiyo popote unapotumika kwa ajili ya Mungu, tumika kama mheshimiwa, usitumike kinyonge. Ukiimba imba kama umetumwa na Yesu. Ukiokota karatasi kanisani, okota kama umetumwa na Yesu. Ukifagia fagia kama umetumwa na Yesu. Ukitoa sadaka toa kama umetumwa na Yesu. Ukiosha vyombo usigeri, osha kama umetumwa na Yesu. Sisi ni waheshimiwa katika jina la Yesu. Amen. Mwambie jirani yako tena, karibu mheshimiwa, kwa mbwembwe kabisa, karibu mheshimiwa. Sasa umeielewa hiyo. Amen. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume, wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Ngoja huko tutazungumza siku nyingine wakina mama. Amen. Jamani, ngoja nisome neno. Turudi kwenye lile la kalenda ni Zaburi ya 150. Lakini mimi nimeona ngoja nichague kasomo kidogo tuzungumze pamoja. Amen. Cha nje ya Zaburi ya 150 kuna neno ambalo naomba tuzungumze.
Marko sura ile ya 5 mstari wa 35 mpaka 42, ila nitasoma mistari michache tu, nitahubiri mistari michache. Marko sura ya 5, natangaza tena mara ya pili kama tangazo la ndoa. Marko 5:35 mpaka 42, narudia mara ya tatu. Marko sura ya 5 35 42. Kama hujapaona tulia, usifungue Biblia nusu ukazuga. Huwezi kujua mambo yote, unaweza kuwa profesa ukashindwa kudandia gari. Kondakta hajasoma anadandia. Wewe ukidandia unasaga pua. Tulia. Nasoma hapo tena. Mmepaona wapi? Mmesema wenyewe mshapaona. Marko 5:35 42. Lakini kwenye mahubiri yangu nitaishia 38. 35 mpaka 38 kwa kukomboa wakati, kwingine tunaendelea Mungu akitupa neema. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, wakaona ghasia na kulia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, talitha kumi, tafsiri yake msichana akamwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Amen. Sasa wapendwa, hapa nilipo nitawaomba kidogo. Mwinjilisti, nitakuomba rafiki yangu. Parish worker na wazee wa kanisa, katibu, nitawaomba. Hapa niteremke kidogo. Mimi hapa passport size uje. Yaani kama naogelea. Haya yalitengenezwa kwa watu warefu kina Marasusa na Wajerumani. Sisi tuliogoma kukua, maana si wabishi hata kukua. Umelishwa kila kitu, kukua no. Amen. Sasa tuliogoma kukua, nitaweka mikono hivi kama naruka wapendwa. Kuna mahali nikaweka stuli nikaanguka, waombaji wa sana mapepo, nikapigwa fire huyo. Jamani ni waombe hapa yani. Hapa passport size kama naogelea wewe. Amen. Siku nyingine leo mnione moja kwa moja. Yaani mkiogelea hakuna mrefu, mtaonekana shingo. Kwa hiyo niwaombe wapendwa niteremke passport size hapa ninapata tabu. Yaani nikimaliza hapa mpaka ninywe panado jamani vipi? Nihurumieni mwenzenu wapendwa. Amen. Niteremke. Sio utaratibu wetu, ila kimo kinanigharimu. Vimo vyetu na mgeni leo kama maonyesho. Yaani leo mna burudani nyie. Utafikiri utalii. Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Bado nina miaka 6 ya kufanya kazi mbele, lakini nimefika mahali nikasema basi yatosha. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Mwisho utailamba sahani upate aibu bure. Inatosha. Mimi ni mchungaji lakini nina huduma mbalimbali kwa sasa. Pamoja baada ya kustaafu nina huduma ya vijana wa dawa za kulevya bado. Waliosoma India wapi wanarudishwa, ni hatari kweli. Wapendeni vijana walio kanisani. Simameni vijana. 18, 12 mpaka 30. Hawa waombeni sana. Kanisa badala ya kujenga vitega uchumi, jengeni hawa vitega huduma hawa. Amen. Naomba mketi. Mimi nahangaika na vijana sana sana. Juzi mmoja alijidunga sindano akafa. Daktari kutoka India anakula dawa za kulevya, amejishuti, amekosea, amekufa. Pale wazo hili nilikaa miaka 2, nilipeleka vijana changamoto soba ya Spain, vijana 100 wa dawa za kulevya. Kule nyumbani kwangu nimejenga mgahawa wao unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Saizi ugali umeshaiva, 12 ugali umeiva. Watu wameshamka na bando la laga na gongo, lazima ugali uwepo mapema. Na kule wameniandika rais wa mtaa kifa house. Na vijana pia anashughulika na mashoga na watoto wa mitaani na madada poa wa grade zote. Madada poa wana grade.
Kwa hiyo nimeanzisha taasisi inayoitwa Hananja Compassion Foundation. Na vipeperushi katibu nimempa kimoja, sikuja navyo vingi, mkihitaji nitawapa. Ukiwa na kijana wa dawa za kulevya usimkatae. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Hawezi kuingia kwenye nyumba yenye television ya kitambi, anataka flat screen. Amen. Kwa hiyo hao vijana ni wana akili sana. Mwanadamu thamani yake haiondolewi na dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiiosha haiwi 150. Uchafu hauondoi thamani yake. Kwa hiyo nina huduma pia ya msaada wa kisheria, nina wanasheria kwa wajane na watu wanaonewa, nifuate. Nina kituo cha kulea watoto wadogo, Real Life Ministry, mimi mlezi kule Buza. Watoto wadogo wanaotupwa miaka 3 mpaka 5. Mwanzilishi na muasisi wa Hoseti, wanasoma bure wanafunzi form 1 mpaka form 4, walete. Tumeanzisha taasisi ya kutetea bodaboda na bajaji nchi nzima. Ninajenga kule Ngeta Station center yangu ya watu wa dawa za kulevya na watoto wa mitaani na mashoga na madada poa. Tunasonga mbele maisha. Madhabahu si lazima usimame hapa, popote pana madhabahu ukitumika kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Paulo anaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Mungu awabariki, tuukomboe wakati. Nitahubiri kwa kifupi matunda 9 Roho Mtakatifu, Galatia 5:22, tunda la mwisho kiasi, ibada kiasi, sio unaendelea. Ukiona naendelea nikatisha, nionyeshe ishara mzee, basi inatosha. Wengine wanaenda tuition kwa Mwamposa akitoka hapa. Waruteli wana tuition, wakitoka hapa wanaenda tuition. Tuwaache wanaokwenda tuition waende. Amen. Mtihani lini watajua wenyewe. Bwana asifiwe. Naambatana mara nyingi na mke wangu Dr. Rose, ukimuita kama unaimba note, Dr. Rose. Leo hakuja, huko Njombe analima na tunalima sasa. Karibuni wapendwa, tusaidiane kwenye huduma ya vijana hawa. Amen. Kanisani ni mahali pa kufurahi wapendwa. Kanisani sehemu mbili duniani, sehemu za kufurahi, nyumbani na kanisani. Ukiona nyumbani unafikiria uingie na mguu gani, umeisha. Na kanisani ukitoka na hasira umeisha. Ndio maana mwishoni tunatangaza nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani utaenda, una amani utaenda. Utaipata Jumapili ijayo, nenda. Nani kakwambia usiwe na amani humu? Amen. Hapa ni mahali pa kufurahi. Amen. Bwana atayafuta machozi yako. Hata kama umri umepita una mume, tulia, yupo Mungu. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imesha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hakuna bibi harusi mzee, tulia. Niliwaona wazee wanaoana, mwanamume ana miaka 80, mwanamke ana miaka 70. Yule mama alipelekwa saluni, nywele zake zimelambwa kama na nyau. Alipigwa wanja mbili, ikapigwa wanja horizontal, akapigwa lipstiki mbili, moja kijani moja blue. Akatembea mwendo kama wanyao ananyemelea panya, ana meremeta wewe. Kama una break unamapproach, watu wote walimwimbia ana meremeta. Hawakusema ana fifia, wote walimwimbia ujue. Amen. Bwana atafuta machozi yako katika jina la Yesu. Jikubali mpendwa ulivyo. Amen. We jikubali. Mimi najikubali kimo hiki cha maandamano hiki. Kimo hiki cha maandamano najikubali mimi wewe. Mimi na mke wangu vimo sawa, hata taulo tunajifunika ujue. Najikubali, nikipanda haisi haleluya, nikiketi Bwana asifiwe. We mrefu ukipanda haisi unainama kama mtuhumiwa, ukiketi kama unakuna nazi, bora nani. Jikubali mpendwa, mwambie jirani yako jikubali. Hata kama una mguu mwembamba jikubali, usivae dela mpaka unachomekea. Unachomekea dela la nini? We jikubali. Amen. Kama una mtindi mkubwa jikubali, usivae blazia mtindi umepanda juu. Shona hata blazia batiki, songa mbele. Jikubali. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Kasome Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, Mhubiri 8:15a. Biblia inasema kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana neno lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka.
Hata kama nyama zinaoza kwenye kabati ya mbeo, kama hakuna kicheko umeisha. Kasome Mithali sura ya 13 mstari sura ya 15 mstari wa 13. Furaha ya moyo huchangamsha uso. Hey, cheka kanisani, furahi. Tena usicheke kama fiati. Cheka, jiachie hata kama una meno. Ngoja nirudi kwenye somo wapendwa. Amen. Kila jambo na kiasi. Hata ukinizuia mwinjilisti, muda unatosha, mimi nasimama hapo hapo. Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mhubiri 1:8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Uzee, utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, vijana wengi hawaendi kanisani, wanagoma. Swali la pili, elimu, mnapambana. Form 4 anataka ungeunge, hataki kwenda form 5, atakuwa mwanachuo. Swali la tatu ni muoe nani, niolewe na nani. Ukikosea hapo umepanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa kila wakati vikao. Ngoja nirudi kwenye somo wapendwa. Amen. Kwa dakika chache narudi kwenye somo. Marko sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Biblia inasema, naye akiwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa. Naye Yesu aliposikia ile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, wakaona watu wakilia, wafanya ghasia na maombolezo makuu. Amen. Ngoja niishie hapo. Kwenye 38 naishia hapo. Akawaambia 39, mbona mnalia na kufanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala. 40 wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje, akamtoa babaye kijana na mamaye na wale walikuwa pamoja naye, akaingia ndani, akamshika mkono kijana, akamwambia talita kumi, tafsiri yake msichana akamwambia inuka. Naye akasimama akaenda, maana alipata umri wa miaka 12. Na wakashangaa mshangao mkuu. Natamani umshangae Mungu leo. Mungu hazoeleki, ana matendo ya kushangaza. Amen. Mzee Mfinanga nilikuwa naye miaka nyuma, mchungaji wangu. Yeye ndio wakati fulani tumeacha usharika wote tunaenda kuhubiri mikutano ya Injili. Watu wakatushangaa, wao wanafunga usharika wanaenda kuhubiri mikutano. Rudi kwenye somo, kichwa cha somo, acha kutembea na habari mbaya. Hata kama mwaka wa jana ulipita na habari mbaya, usitembee na habari mbaya. Acha kuishi jana, ishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Hata kama jana umekosea, leo hujakosea. Ndio maana watu wa mitumba wana akili sana ya leo leo, mali mpya ya Obama hiyo iko wapi? Mimi nawapenda wale, jinsi limepauka wanatangaza la leo leo. Utaenda mwenyewe kuchungulia, wanatangaza leo. Tunatamani kutangaza ndoa ya leo leo, hata kama jana kuna anayejua safari yako ya maisha katika jina la Yesu. Rudi kwa Mungu katika kila tatizo. Bwana anayo majibu ya maswali yako. Amen. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengeneza kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4 anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote, hata kama macho ya damu na nyama anaona kushindwa. Ulimwengu wa roho tunapandisha bendera ya ushindi, maana tunaye Yesu. Tunahitaji imani kama ya mwendawazimu. Imani haioni tatizo, inavuka tatizo. Imani kama ya Yesu ilivuka kaburi ya Lazaro katika jina la Yesu. Ukisoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inasema moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu. Kama kuna wazimu wa maovu, kuna wazimu wa imani. Amen. Haleluya. Shetani amepiga hodi kwa Yairo. Yairo ana maswali, binti yake pekee amefariki. Waombolezaji hawana majibu. Wanadamu umekimbilia kwa wakwe, hakuna majibu. Matatizo yako pale pale. Kwa afisa mtendaji naye ana maswali vile vile. Umekimbilia kwa nabii naye ana maswali. Amen. Naye ana changamoto za maisha. Yuko mtu mmoja tunapaswa kukimbia kwake. Zaburi ya 71 na 35, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Zaburi ya 94 mstari wa 14 na Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Wanadamu watakutupa, watakuacha, watakutelekeza. Yupo Yesu hakutupi katika jina la Yesu. Natamani Yesu aanze maisha na wewe kwenye ibada hii.
Ili umshangae Mungu. Amen. Waombolezaji wamemuombolezea Yairo, hawakuwa na majibu, hawakuwa na ufumbuzi. Ufunuo wa Mungu ukashuka. Yairo akaona, pamoja na uongozi wangu wa kanisani, pamoja na mkuu wa sinagogi, ninatamani kumuona Yesu, natamani msaada wa Yesu, natamani hata kwenye ibada hii, wewe uliyepita kwenye changamoto hakuna majibu, Bwana akupe ufunuo. Mahali pekee pa kukimbilia ni Yesu. Waache wanadamu, Yesu atafanya jibu, Yesu atafanya njia. Kwa Yesu hakuna kushindwa. Alishinda mbinguni, msalabani na kuzimu, atatushindia katika jina la Yesu. Hata kama tunapita kwenye dhiki hapa duniani, sio paradiso, lakini tunaye Yesu. Amen. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 33 Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hajafuta hiyo. Hapa sio paradiso wapendwa. Kuna watu wanakwenda kuombewa ombewa ili hapa pawe paradiso. Hapa sio paradiso, hapa ni mapambano. Ukiona una changamoto basi ujue shetani shemeji yako. Yesu amesema ulimwenguni mnayo dhiki, hajafuta mstari huo. Lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Tafsiri ya Kiswahili jipeni moyo ni nyepesi. Tafsiri ya lugha ya asili jipeni moyo, tafsiri yake uwe na moyo mkuu. Tafsiri ya mtaani una kifua tukwambie neno. Duniani tunahitaji wenye vifua tuwaambie neno. Safari ya mbinguni inahitaji majasiri. Safari ya ndoa inahitaji majasiri. Hawalioni tatizo, wanamuona Mungu. Kasoma Ibrania sura ya 10 ule mstari wa 19, basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile atuanzishia ipitayo katika pazia, na tuwe na amani na Mungu. Kasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Wapendwa, ikiwa mioyo yetu haituhukumu, tuna ujasiri. Tukiomba lolote tunapokea. Tuna ujasiri hata kwenye mateso. Tunamwangalia Yesu aliyeshinda, kwake hakuna kushindwa. Pokea ushindi katika jina la Yesu, amen. Yairo anamkimbilia Yesu. Wewe unakimbilia kwenye madhehebu, eh? Wewe kimbilia kwa mitume na manabii, tunakimbia kwa Yesu. Muulize jirani yako, huwa unakimbilia wapi? Mwenge. Unakimbilia mwenge? Wewe kimbilia mwenge. Ibada tangu asubuhi mpaka saa 4 usiku. Haleluya, haina kiasi. Saa 10 watu wanakunywa uji, utafikiri wanafungulia. Kila kitu kwa kiasi. Saa 10, saa 4 ndio mtu anarudi. Wewe unakimbilia wapi? Vitoto, vitumbo, utapia mlo kama vimekatika center bolt. Rudi nyumbani katunze watoto. Hata kutunza watoto ni ibada. Amen. Ukitoka hapa unakimbilia wapi? Tuition. Watu kweli wana makanisa mawili hawa. Wana humu alafu wanaenda tuition. Wewe waone hivi hivi. Wakitoka hapa cha kuna mahali wanakimbilia. Huyo unayemkimbilia ana shida na yeye. Amen. Yupo Yesu asiye na shida katika jina la Yesu. Huyo ndiyo kimbilio letu, mwenye majibu ya maswali yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Yairo anakimbilia kwa Yesu. Umewaeleza watu hakuna ufumbuzi shida yako, mwambie Yesu. Yairo anapomweleza Yesu, wanakuja watu. Kumbe watu wasiojulikana walikuwepo miaka mingi, hawajaandikwa hapa, waleta habari mbaya. Kuna mtu ameleta habari mbaya nyumbani kwako. Kuna mtu amefarakanisha uchumba wako, mleta habari mbaya. Kuna watu hata kanisani wana habari mbaya. Tuko wote humu ibadani, akitoka atauliza, hivi mle ndani walisemaje? Mimi sikujua, sikuelewa. Na yeye alikuwa mumu, anaanzisha habari mbaya ujue. Mimi sijaelewa mimi. Ulikuwa wapi usielewe? Utaelewa Jumapili ijayo, rudi. Amen. Waleta habari mbaya, walikuwepo ujue. Biblia haiandiki majina yao, wanaandika tabia yao. Watu wasiojulikana hawatajwi hapa. Wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi, wale wale wanaomboleza, wanamletea habari mbaya Yairo, wanatangaza tangazo la mauti katika jina la Yesu. Wanasema, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Yaani ukijieleza dunia inakuona msumbufu. Hata kwenye vikao ukijieleza, sema huyu msumbufu. Ukijieleza mwanamke anasema kijana mke kisumbufu saizi. Amen. Na hakuna swali la kipumbavu la mwanamke huyu. Mume anaheshimiwa, mke anasikilizwa na anatunzwa mke. Ndoa ina vipindi vitatu, miaka 40 mpaka 45, 50, mwanamume tulia utunzwe. Goma ufe na njaa. Naandika kitabu kinaitwa Ndoa na Tabia za Umri. Mwanamke swali lake, hakuna swali la kipumbavu la mwanamke. Hata mkiwa wote ndani atakuuliza anayepita nje nani? Mwambie kibaka huyo, utamwona ah.
Umemwambia usiku sina hela, asubuhi atakwambia hivi hapa utamaliza lini? Unamwangalia unasema nitamaliza mke wangu. Wala usimwambie wewe vipi? Jana nimekwambia sina hela. Atakuuliza uko wapi? Selander Bridge. Uko wapi? Wewe jibu tu. Mbuyuni. Uko wapi? Moroko. Haleluya. Wakaja watu, kuna watu walioleta habari mbaya kwenye ndoa yako. Kuna watu walioleta habari mbaya kwenye kwaya. Kuna watu walioleta habari mbaya kwenye kanisa, hawatajwi majina, wamo. Hata kanisani wapo waleta habari mbaya. Wanatangaza tangazo la mauti. Yupo Yesu anayetangaza tangazo la uzima. Hakuna ndoa itakayokufa katika jina la Yesu. Hakuna biashara itakayokufa katika jina la Yesu. Hata kama kuna korona hakifi kitu. Tunaye Mungu zaidi ya korona. Amen. Tunaye Mungu zaidi ya kimbunga. Kilipokuja kimbunga Jobo, mimi niliwatumia watu ujumbe nikasema hatuombi kimbunga kiondoke, bali Mungu akibadilishe uwe upepo mwanana katika jina la Yesu. Amen. Sio kila wakati unaomba maadui waondoke. Hata ukiamka asubuhi omba maadui waongezeke. Na niongezee maadui, maadui, maadui. Wewe omba. Amen. Omba watu wa kukukwaza waongezeke, wana faida. Kama Hana asingetokea Penina, Hana asingepata mtoto, asingeomba maombi ya kuugua, angeomba kirahisi rahisi asingepata mtoto. Omba Mungu akuongezee wachokozi. Ukiamka asubuhi sema wachokozi, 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 njoo. Mimi unajua miaka ya nyuma nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club. Nilikuwa nanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding. Hakuna mkoa nisioenda. Nimetoroka kwenda South Africa, nikatoroka kwenda kuchimba dhahabu Chunya. Sasa mine Makongolosi Matundasi. Nikapata hela kwenye machimbo ya dhahabu, nikarudi nikanunua kiwanja maeneo ya Pugu Kajiungeni, viwanja 6. Pembeni nilikuwa na mtu mchokozi kweli, nikajuta kwani nimenunua karibu yake. Lakini Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 ule mstari wa 4 inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Jehova katika jina la Yesu. Amen. Yule mtu akanikorofisha sana ujue. Nikatamani hata ningebomoa kwa kajumba na nihame eneo lile, nikaona kama balaa na nuksi. Lakini nikasema ngoja, Mungu pengine ananipa hiki kiwanja. Kufuatana na huyu mchokozi nitapata eneo kubwa. Nilikuwa nafuga paka wengi, napenda kufuga paka. Nikachukua paka mmoja nikamnyoa panki, nikamvalisha ushanga shingoni na miguuni, nikamtupa pale nyumbani kwake. Akagoma kuhama. Amekuja kuniambia kuna watu wamenitupia paka mheshimiwa na asiondoke. Siku nyingine nikachukua bonge la jogoo nikalinyonyoa zima zima manyoya, nikalivalisha ushanga na hirizi kiunoni ya kufunga funga, nikalitupa nyumbani kwake. Jogoo limenyonyolewa manyoya, linavyotembea lina ushanga. Wewe mwenyewe akaja kuniambia nakuuzia, utanilipa kidogo kidogo. Nikabeba safari katika jina la Yesu. Nikapata bonge la eneo katikati ya wachokozi. Yupo Jehova katika jina la Yesu. Pokea majibu ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja akasema mbona nyie mnahubiri kwa makelele? Sio tuko vitani hapa. Ungeona majeshi ya mapepo huko mbele yanavyoruka, tuko vitani hapa. Ungeona majeshi ya wezi wanaoiba ndoa zetu, wanaiba amani yetu, hatuwezi kuhubiri polepole. Hapa tuko vitani. Amen. Hakuna jeshini wakasema mbele tembea, atembei mtu. Jeshini, hey, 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 wenyewe utatembea. Kila sauti ina mahali pake. Kuna sauti ya chumbani ya sebuleni, kuna sauti ya mpiga debe mia. Kama umeenda college moja. Hapa tuko vitani. Mwizi hawezi kunibia smartphone yangu nikasema we mwizi nirudishie basi. We vipi? Amen. Wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi. Wale watu wakamwambia, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Hata kama wanadamu wanakuita msumbufu, kama unayo matumaini kwa Yesu usinyamaze. Amen. Usinyamaze, sema na Mungu wako katika jina la Yesu. Amen. Hiyo 35, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu, binti yako amekwisha kufa. 36, Biblia inasema naye Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, msingi wa tatizo lake sio mauti. Msingi wa tatizo lake ni hofu. Usiogope, amini tu. Naye Yesu alipolisikia lile neno lililonenwa, shida yetu tunataka kusikia kila kitu, mambo mengine tumwachie Yesu asikie. Amen. Kasome Mika 7:7. Mika sura ya 7 mstari wa 7, yuko Mungu anayetusikiliza. Kasome Zaburi ya 69 mstari wa 33, Bwana anawasikiliza wahitaji. Amen. Yupo Mungu anayetusikiliza hata kama wanadamu hawatusikilizi.
Hata kama wanadamu wametuacha, yuko Mungu katika jina la Yesu. Kasome Zaburi ya 116, 116 mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa isikiliza sauti yangu na dua yangu, nami nitamwita siku zangu zote, maana amenitegea sikio lake. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni. Yuko Mungu anayetusikiliza. Kasome Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Yesu akawaambia wale watu, liondoeni jiwe kwa Lazaro. Baadaye akainua macho yake juu akasema, ninakushukuru Mungu kwa kuwa unanisikiliza. Yupo Mungu anayekusikiliza. Maneno ya watesi Mungu anayasikiliza. Mapito unayopitia Mungu anayasikiliza. Usisikilize wewe, muangalie Yesu katika jina la Yesu, amen. Akamwambia usiogope, amini tu. Shida yetu hofu. Kasome Rumi sura ile ya 15, sura ya 8 mstari wa 15, 16, 18, 26, 28, 31, 37. Rumi sura ya 8 mstari wa 15. Hatukupokea roho ya utumwa iletao uoga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba, tena tuwarithi pamoja na Kristo. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu ule utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua kusiweza kutamka na mwanadamu. Mstari wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Kwenye mateso Paulo anatengeneza utenzi, anaimba mwimbo. 37, sisi ni washindi zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Hata kama yako mateso na woga, yupo mshindi Yesu aliyeshinda mbinguni, msalabani na kuzimu. Amen. Hofu inatutesa sana, usiogope. Biblia inasema, kasome Hesabu sura ile ya 14, anaeleza vizuri kwenye Hesabu. Wakati wa Israeli sura ya 13 wametumwa kwenda kuipeleleza nchi. Sura ya 14, ya 13 wanarudi na taarifa mbaya. Sura ya 13, sura ya 14 wanatamani kumchagua mtu awarudishe akida, awarudishe tena Misri. Wamekata tamaa. Kuna watu hata wazee wa kanisa wanatamani muda uishe wa huduma yao, wanaona mateso matupu. Tulia hapo hapo. Kuna watu wanatamani kuondoka kwenye ndoa. Una miaka 60 unaenda wapi? We mwanamke, maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Tulia we. Amen. Mpaka akurudishie parachichi zako zisimame vile vile. Baki hapo hapo. We mwanamume miaka 70 unataka kuondoka kwenye ndoa, unaenda wapi? Ukitembea kama unacheza step, atakupokea nani? Tulia wewe. Amen. Usiogope, yuko Mungu aliye mshindi katika jina la Yesu. Usiogope watishao, usiogope habari mbaya. Zaburi ya 112 mstari wa 7, yupo Mungu aliye mshindi. Amen. Woga ni dhambi. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na waabuduo sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kibiriti. Bwana akutie nguvu hata kama una habari mbaya ya kisukari, kama una habari mbaya ya kansa, una habari mbaya ya matatizo, kuna mtu ameleta habari mbaya kwenye ndoa yako, usiogope, ipo nguvu ya Mungu, upo ukombozi wa Bwana katika jina la Yesu. Tulia, umshangae Mungu na matendo yake ya kushangaza katika jina la Yesu. Amen. Mtu mmoja alinichongea kwa tajiri mmoja hapa Tanzania, bonge la tajiri, wala sikutaka hata namba yake. Kumbe kwenye gazeti, vyombo vyake vya habari, magazeti, akaandika utajiri wake hauna mwisho. Sasa mimi siku moja nikahubiri kwenye msiba, siku ile ile aliotoa gazeti lake wala sijaliona. Nikahubiri kwenye msiba, nikasoma Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, 12, 13, 14, 15. Pale panasema mali ikiongezeka walao nao huongezeka, mwenyewe itamsaidia nini? Mstari wa 11. Wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Wa 13 ndio niliposoma, kuna balaa mbaya sana iliyotoka chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana mna kitu mikononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tuputupu, atarudi vivyo kama alivyotoka, wala sichume kitu kwa kazi yake. Hii ndio balaa mbaya sana chini ya jua. Nikasema utajiri unaweza ukabaki, lakini mwenyewe utaondoka. Kumbe ndani kwenye kanisa kuna wapelelezi wake. Akampelekea taarifa, Hananja amekusema kwenye gazeti lako. Yes. Saa 8 mchana napokea simu, nani we? Mimi Hananja, nasikia umenisema. Nikasema mzee, sijakusema, natamani Mwafrika uwe tajiri. Sasa basi tutaonana pale Serena Hoteli. Palifanyika kikao cha viongozi wa dini, na mimi nikaenda, nikamwendea, nikamwambia mimi ndio Hananja, kimo kama tairi ya gari, kimo cha maandamano. Akasema tukimaliza hapa tutaonana Hananja. Sasa yule ni tajiri, tulipomaliza kila mtu anajipendekeza kwake wote. Nikamwambia tutaonana siku nyingine mzee. Akaniita ofisini kwake. Tulipofika ofisini kwake tukasahau yale maneno.
Tukazungumza juu ya gesi ya songo songo, viongozi wa kanisa hawasemi. Tukazungumza mambo mengine. Nataka kuondoka, akaniambia Hananja, nakupa soda. Nikafikiri soda kweli, milioni 5 wewe. Nikamtafuta aliyenichongea nimpe hata 200,000, sikumuona. Alinitakia mabaya, Bwana amenitakia mema katika jina la Yesu, amen. Na kila nikienda sasa, pale palikuwa na mlinzi mkorofi. Yule bwana amekufa tarehe 1, yule mlinzi wake mwanamke amekufa tarehe 2, mkorofi. Mimi nimepata milioni 5 za bure, sikuenda na mfuko wala nini, pakuziweka ni shida. Nikakata 200,000 washroom, nikampa yule mama 200,000, alirukaruka kama mshirikina huyo. Kila wakati ananiita, nikienda milioni 5, milioni 2, hela ya mwisho anakaribia kufa milioni 2. Yupo Mungu, hata kama kuna habari mbaya anaigeuza kuwa habari njema katika jina la Yesu. Pokea habari njema kwenye ibada hii. Pokea habari njema kwenye ya matumaini. Pokea habari njema kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa na mtoto pale nyumbani, nimelea watoto wengi yatima watano, wote wamemaliza university. Mmoja kila kidato amesoma shule yake. Kisarawe Junior Seminary amefukuzwa na beba mimi wasishangae ujue. Mimi sistuki. Mimi hata ugonge gari yangu mimi nalala usingizi mtamu. Yeremia 31:26. Na mimi nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Mimi sistuki na maisha yoyote. Yule mtoto anafeli kila kidato, anasoma shule yake. Anafukuzwa kila kidato. Kidato cha kwanza Kisarawe, kidato cha pili Morogoro Junior Seminary, cha tatu akarudi nyumbani ya kusoma, cha nne nikamuombea Kidugala Seminary. Wote wakanishangaa. Mtihani wa form 4 division 1, mtihani wa form 6 division 1. Saizi yuko UDSM, bonge la tajiri, amepanga nje na chumbani kwake bonge la studio, analipa kodi. Tunasonga mbele. Bwana anabadilisha habari njema, anabadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Natamani habari mbaya yako aibadilishe. Pokea habari njema kwa imani katika jina la Yesu, amen. Wakamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Hapa hazungumzi imani ya kuokoka ya Rumi sura ya 10 mstari wa 9. Hapa anazungumza imani ya kipawa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Mwingine imani, kipawa cha imani, mwingine cha kuponya. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Imani ya kipawa inayovuka tatizo, haiangalii tatizo. Macho ya Yesu alivuka kaburi ya Lazaro. Sisi macho yetu yanaishia kwenye tatizo, ndiyo shida yetu. Hapa tunazungumza imani ya kipawa kama ya mwenda wazimu inayotengeneza paki ni gari bado, inanunua beseni na nepi, mtoto hajazaliwa. Unatembea chumbani anameremeta, hakuna aliyekuwa approach. Imani ya kipawa inayomuona Mungu katika jina la Yesu. Imani ya wacheza mpira wanashangilia goli kabla ya goli. Oh, kidede mtafunga saa ngapi? Sio swali lao. Imani ya ndoa, unapokea cheti kabla ya mtihani. Ndoa imekushinda utajua mwenye, beba cheti lako. Unahitaji imani ya namna ya kipawa. Amen, haleluya. Sio ya kuokoka. Hata walokole wanakata tamaa, ujue. Hata walokole wanatamani kuacha kanisa. Hapa unahitaji imani ya kipawa kama mwenda wazimu. Amen. Ngoja nikupe mfano. Sisi wote tunasafiri kwenye basi, wote tumeokoka. Tunaimba haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Ngoja basi likiumba, waimbaji watapungua wenyewe. Ukimwona mtu anaimba ana imani ya kipawa. Amen. Amen. Likiumba mara ya pili kimya, hata hapa utokee moto. Nikisema tulieni hamuungui, umuoni mtu hapa. Hata mhubiri utamkuta na maiki yake kule round about. Hapa tunahitaji imani ya kipawa. Amen. Inayovuka kaburi ya Lazaro. Haitazami tatizo, inamtazama Yesu. Waebrania sura ya 12. Kasoma Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Msema mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia, maana hamjapigana vita hata na dhambi hata kumwaga. Mtu mwingine hata